Halo, habari. Karibu tuendelee katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Alikuwa House Girl na sasa ameolewa na tajiri. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Dada Tabu akampa Eric mwanae, akamwambia kwa sauti kubwa, Beti amekuzalia dume, hakukuletea malaya upate tabu ya kupiga vigelegele huko baadaye. Yaani dada Tabu nikikumbuka nalia tu. Basi Eric alimchukua mwanae akalia, akasema, mwanangu nisamehe, baba yako dunia imenihadaa, hata unazaliwa mimi sijui. Akalia mwenyewe pale, akamwita jina la Gabriel, na mimi nikawa mama G wa halali kabisa. Basi dada Tabu akamwambia Eric, gari linanisubiri nje nisije kulipa hela nyingi. Eric akamwambia subiri, akanipa mtoto, akapandisha juu, akatoka na hela akampa dada Tabu. Dada Tabu aliniaga akaniambia nioge tu mwenyewe maji ya kawaida, kozi nilishamaliza siku 7, hamna shida. Basi akamwambia mama wa kazi akaniletee mizigo yangu, nikaingiziwa ndani kutoka kule kwenye gari nje. Nashangaa Eric anabeba mizigo anapeleka juu. Nikasema kwani kasahau kama mimi nilishushwa chini kama shetani? Nilikaa kimya kama kawaida yangu Beti na mimi. Akashuka akamchukua mtoto akanishika mkono akaniambia twende mke wangu. Hapo Skora yupo kakaa na mwanae. Nikapandisha juu tukaingia chumbani kwangu kule kwa mwanzo. Akaniambia Beti, pole sana kwa yote. Naomba usahau yote, tuanze upya, tulee watoto wetu. Asante kwa zawadi ya Gabriel na nitakupa asante ya zawadi hii. Akanikumbatia tena. Nikasema kulikoni yale mapenzi na Skola yameishia wapi? Nikamwambia Eric, naomba uchague moja kati yangu na Skola. Siwezi kuendelea kuishi naye humu ndani. Akaniambia hayo sio ya kuongea. Skola nilishamfukuza muda mrefu tangu ulivyoondoka. Niligundua ananiloga. Nikamwambia uligunduaje? Akasema basi tu ghafla nikajikuta namchukia Skola. Hadi nikajiuliza ameingiaje humu ndani. Nikamfukuza ila amejifanya haelewi, sasa nitamtoa kwa aibu, kila mtu atamhurumia. Nikamuuliza utafanyaje? Akasema subiri uone, tena muache usimwambie chochote. Nataka kumwaibisha. Kwanza nataka nifanye mchakato wa kufunga ndoa. Ngoja kesho niende kanisani, nikaongea na mchungaji nijue atanishauri vipi. Nikasema kweli Mungu hashindwi na jambo. Ni kumtegemea yeye tu. Nguvu za giza zina mwisho wake. Leo Eric akili yake imerudi tena kwa spidi. Basi nilishuka chini, akamwambia mama wa kazi aniandalie chakula. Pia akamwambia awe makini na mimi kuhusu chakula changu, akipika akae hapo hapo hadi kinaiva. Basi tulilala zetu na kachanga chetu, akaniambia Beti, nitakufanyia vile nilivyokuwa nafanya mwanzo ukimaliza miezi 2. Au hujamisi? Nikamwambia nimemisi. Basi asubuhi kulikucha. Akamwambia mama wa kazi awe bize tu na mimi. Maisha yakaendelea. Skola yuko na mwanae na Beti yupo na mwanae, kila mtu bize na mambo yake. Tulifanya utaratibu wa ndoa bila Skola kujua tupo naye nyumba moja. Hatimaye 40 ya Gabriel ikawadia. Hapo sasa mambo ndipo yanapoanza kunoga. Lakini dada Tabu, hii sasa nakupa kama historia tu ya baadaye ambavyo ilikuja kutokea. Dada Tabu aliugua ghafla kipindi kile cha korona ya kwanza kabisa akafariki. Hata kuuzika mwili wake walizika watu wachache sana. Kwa hiyo hiyo nakueleza tu jambo ambalo lilikuja kutokea baadaye. Basi maisha yaliendelea hapo, tunaishi wote sasa pamoja na Skola na sisi, ila no salamu no nini. Hata Eric hakuwa na time na Skola, ila mtoto wake alikuwa yupo naye karibu, sababu ni mwanae na Eric anapenda sana watoto wake. Basi tulifanikiwa kuandikisha ndoa pale katika kanisa la KKT pale Tangibovu. Ila mipango yote hiyo Skola haifahamu. Yeye yuko busy na mambo yake. 40 ya Gabriel ilikaribia, zilibaki kama siku 3 tu, mimi na mwanangu tutoke 40. Eric sasa alirudi nyumbani mida ya jioni, tulisalimiana vizuri, akaniambia kesho kutwa ni 40 yenu na tutafanya pati kidogo kidogo tu, sababu Tunafanya maandalizi ya sherehe ya ndoa. Basi nilimuelewa sababu mimi sio mtu wa mambo mengi sana. Maandalizi yakaanza ya 40, hayakuwa makubwa sana. Alienda mwenyewe mjini bila sisi, akatuletea nguo zangu na wanaye wote. Nililetewa mtu wa saluni akanisuka nywele zangu vizuri. Siku ikawadia, wageni wakaanza kuja nyumbani mapema. Wengi walikuwa ndugu zake wanaoishi hapa Dar. Kama kawaida, vyakula vililetwa vikipikwa, vimepikwa vizuri tayari pamoja na vinywaji. Sherehe haikuwa kubwa, ni watu wachache tu. Gabriel alitolewa nje rasmi na wakamnyoa nywele zake. Tulimuita na mchungaji kwa ajili ya maombi. Basi tulifurahi wote. Skola hakuwepo nyumbani siku hiyo, aliamka asubuhi akaondoka zake. Wakati tupo kwenye kufurahi, watu wanakula na kunywa, Eric akawaambia watu wake kuwa anatarajia kufunga ndoa, kwa hiyo anaomba wamsapoti. Basi wakakubaliana aandae kadi za kikao cha kamati na vikao vianze rasmi. Kweli Mungu akiamua kukupa hakuandikii barua jamani. Beti mimi house girl leo naenda kuwa mke wa mtu. Kweli maisha ya mwanadamu Mungu peke yake ndo anayepanga na ndiye anayeyajua. Basi sherehe iliisha salama, wageni wakaondoka, tukabaki wenyeji tu. Nakumbuka siku hiyo Skola alirudi kama saa 5 usiku. Alivyofika tu akamwita Eric, akamuomba wazungumze. Nikasema hapa dawa zimeenda kufatwa, sasa kazi inaanza. Eric alitaka kukataa, ila nikamwambia nenda tu. Eric alivyotoka kushuka sebleni na Skola, nikaanza maombi. Nikavunja roho zote za kiganga na kichawi. Nikasema nguvu yoyote ya kipepo naivunja, haina nafasi wala nguvu kwa Eric na familia yake yote. Nilivunja maagano yote na kumfunika Eric kwa damu ya Yesu. Nilivyomaliza kuomba nikawa nashuka ngazi sasa kwenda sebleni, nikamkuta Skola analia hatari. Eti Eric, nisamee sana, naomba unipe nafasi ya mwisho, naomba maisha yetu yarudi kama zamani, tulee mtoto wetu Gifti, na kuahidi nitabeba mimba nitakuzalia mtoto wa kiume. Nikasema hivi huyu hizi drama ataziacha lini? Kwa nini hataki kutoka hapa? Hii huruma yangu hii itaniponza. Basi Skola alilia sana hadi kamasi zinamtoka. Eric akamwambia umeshachelewa Skola, tayari nina mke ambaye ulimtafuta wewe mwenyewe na kunikabidhi. Skola akasema nisamee baba, nimejua na kulitambua kosa langu. Eric akamuuliza, sasa unataka Beti nimpeleke wapi? Eti nimwache arudi kwao, atapata mwanamume mwingine atamuoa na sisi tuendelee na maisha yetu? Eric akacheka, akamwambia hivi unajisikia kweli wewe unachoongea? Eti nimwache mwanangu aende akalelewe huko kijijini kwa ajili yako wewe Skola ambaye uliamua kuwa malaya mwenyewe? Muda huo nimejibana kwenye ngazi nasikiliza tu. Eric akamwambia umechelewa na siwezi kuacha familia yangu iteseke kwa ajili yako, na ujitahidi uondoke hapa, maana namkosea sana Beti wewe unavyokaa hapa. Simtendei haki kama mke. Najua Beti sio mwongeaji, ila kwa hili namuonea kwa kweli. Sasa fanya uondoke, tusizidi kumpa kero mtoto wa watu. Nikasema asante Mungu kwa wema wako kwenye maisha yangu. Basi Eric akanyanyuka pale, nikakimbia haraka kwenda chumbani asije akanikuta bure. Alivyoingia ndani nikamuuliza vipi, mlikuwa mnaongea nini? Akasema mpuuzi yule hana mpya, kila siku yale yale. Nimemwambia aondoke hapa. Nikamuuliza hivi mlivyokuwa na Skola tena kwa mara ya pili mlitumia kondom? Akaniambia Beti, mimi najielewa sana, nilimwambia tukapime akanikatalia. Nilitumia naye. Akanyanyuka akanionyesha boksi lile. Basi nikamwambia haya sawa, nilitaka kujua tu. Akaniambia usijali mke wangu, kabla hatujaanza kukutana tena na wewe tutaenda kupima ili ujilizishe mke wangu. Basi tuliongea mengi, akaniambia harusi ikikaribia kama wiki moja kasoro hivi atawatumia wazazi wangu nauli ili waje Dar kushuhudia mtoto wao anaolewa. Eti mimi Beti nawaletea wazazi wangu Dar, nawaleta hapa. Kweli Mungu mkubwa, nilifurahi sana. Aliahidi mambo mengi. Harusi ikakaribia na Skola sasa tuone itakuwaje. Basi wengi wanashauri nimtimue Skola, ila nilishindwa sababu na yeye ametolewa mahari kama mimi, pia amezaa na Eric. Sasa naanzaje kumtimua mimi? Labda ningekuwa tayari nina cheti cha ndoa ndio angejuta. Basi tulilala na Eric wangu asubuhi kulivyokucha, Kama kawaida akaelekea kazini kwake, akatuacha nyumbani kama kawaida. Nimemaliza kazi zangu mwenyewe, mambo yangu kama kawaida, nimesafisha chumba changu, mwanangu ameoga vizuri, nikashuka naye chini ili nikanywe mtori. Nikakaa na kula huku nacheza na Gift mtoto wa Skola. Mtoto wangu amechukuliwa na mama wa kazi. Mara Skola anatelemka chini. Akanifata nilipo, Beti, naona umeshindwa kabisa kuachana na mme wangu eh? Umeamua kutangaza vita na mimi. Sasa nakupa miezi 3 tu uwe umeshafanya maamuzi ya kuondoka hapana kuniacha na familia yangu kwa amani. Vinginevyo nitakuua wewe na mwanao. Hujui nilipotoka na Eric. Umetoka ulipotoka huko na kuanza kuvamia waume za watu. Sasa hapa umegusa sipo. Nitakuharibu. Kama ulikuja mjini basi kwa huku umekaa sawa, utaondoka na lori huku ukiwa umelala maiti. Nilikaa kimya wala sikumjibu chochote. Nikimwambia Mungu nifundishe kunyamaza. Basi aliongea sana, akaona niko kimya simjibu chochote, huyo akarudi zake chumbani. Nikamwambia Mungu, kama huyu mwanamme hujataka nikae naye, basi hiyo ndoa isifungwe. Ila kama umenipa wewe huyu mwanaume, basi ndoa na tufunge kwa jina la Yesu. Nikamchukua mtoto nikaingia chumbani kwangu. Nimekaa nimetafakari kauli za Skola za kunipa miezi 3, nikamwambia Mungu, wewe ndio unajua kuzaliwa kwangu hata kufa kwangu. Wewe Mungu unanijua mimi Beti kabla hata misingi ya ulimwengu kuumbwa. Tena ulinijua hata kabla sijaingia kwenye kiuno cha baba yangu. Tena ulinijua hata kabla sijaingia kwenye tumbo la mama yangu. Wewe ulisema ndio, hakuna, ukisema ndio hakuna anayeweza kusema hapana. Na kutumaini wewe kwenye maisha yangu. Niliendelea kumtafakari Mungu na ukuu wake kwenye maisha yangu, nikaanza kutoka machozi. Nikakimbia kijijini. Nilipokuwa kijijini kwetu, baba yangu alitaka kuniozesha mimi kisa madeni. Alikuwa anadaiwa na tajiri mmoja kijijini, sasa hana cha kulipa, akataka niozeshe mimi. Nilikumbuka sana maisha ya nyumbani. Nikakumbuka siku ambayo dada Tabu alivyoniita kwao, nilivyokutana naye njiani wakati naenda kirabuni kumchukulia baba pombe, akaniambia taarifa za kazi. Nilifurahi kupata kazi ili nisaidie familia yangu, ila nilivyofika mjini nikakutana na boss kichefuchefu Skola. Akaanza kunifundisha umalaya. Lakini leo mwanaume aliyenipa mwenyewe kwa mikono yake ameanza kunipenda, yeye hataki. Ananitangazia kuniua. Kosa langu liko wapi Skola? Unakumbuka ulivyonipeleka Tandika kununua nguo za kikahaba ili nimtege mumeo? Mwanaume aliyekuwa anakupenda kwa dhati Skola, wala hakuwahi kuonyesha kunitamani. Alinichukulia kama house girl, ila ulilazimisha Skola hadi ukafanikiwa nikatembea naye. Akaitoa bikira yangu ambayo nilimwahidi mama yangu kuwa nitaitunza hadi siku nitakapopata mume wangu. Leo nataka nirudi kwetu nikiwa wazi, tena na mtoto juu. Nitawaambia nini wanakijiji? Mimi nililia sana. Nikaanza kumwabudu Mungu, nikajikuta naomba sana siku hiyo. Mwisho usingizi ukanipitia, nikalala. Jioni Eric alirudi. Kama kawaida yake, huwa anarudi nyumbani mapema sana. Alitukuta wazima, wala sikumwambia mambo ya Skola. Tuliendelea kupiga stori zingine. Akaniambia Jumapili kanisani tangazo la ndoa yetu litatangazwa. Tangazo la kwanza. Akaniambia nijiandae siku hiyo, tuwai mapema kanisani. Basi nilifurahi sana, nikazidi kumtukuza Mungu. Siku zilienda, hatimaye Jumapili ilifika asubuhi, nikajiandaa mapema kuelekea kanisani. Tulifika kanisani, tulisali vizuri na tangazo likatangazwa, ila Eric alimuomba mchungaji kuwa asitusimamishe. Kutokana na matatizo yetu hatukutaka watu wajue. Nashukuru Mungu mchungaji alituelewa, maana na yeye anajua mapito yetu. Tayari tarehe ya ndoa ilipangwa rasmi na vikao vikaanza. Niliagiziwa gauni la harusi kutoka China. Mipango ikaendelea ndani kimya kimya, hakuna anayejua nyumba nzima zaidi yetu. Hata mama wa kazi alikuwa hajui na mlinzi pia, wote hawajui, tuliwaficha. Siku zilizidi kwenda, hatimaye ikabaki wiki moja tu harusi ifungwe. Wazazi wangu walitumiwa nauli, ila hawakufikia pale kwangu. Walifikia kule Segerea kwenye ile nyumba tuliyokuwa tunakaa mwanzo na Skola. Mpangaji alihama, kwa hiyo Eric akaamua asipangishe kwanza hadi harusi ipite, akaifanya nyumba maalum kwa ajili ya kupokea wageni.
Skola yupo na hajui chochote, bado wiki moja tufunge ndoa. Hapo sasa. Basi wazazi wangu walifika salama. Eric alienda kuwapokea Ubungo na kuwapeleka Segerea. Alitafuta mtu wa kumlipa ili awe anawapikia na kuwafanyia usafi wageni wote watakaofikia pale. Wazazi wa Eric nao walifika kutokea Mwanza kabla ya harusi yao, kabla ya harusi kama siku 5 hivi. Tulishaanza mafundisho ya ndoa. Wazazi wangu walimwomba Eric niende kwa shangazi yangu anayeishi Kibaha. Basi nilikuwa najua nina shangazi ila sikuwahi kufika kwake. Eric alihoji kwa nini aende huko? Wakamwambia lazima akaelekezwe na kufundishwa kuishi na mume. Basi Eric alikubali ila kwa shingo upande tu, akidai kwamba tumeishi tayari na nimevutiwa na tabia zake, ndio sababu nimekubali awe mke wangu. Hofu ikawa kwake sasa hapo. Basi mimi nikaanza kuogopa, nikasema nani ninamwacha Eric pale wakati yupo Skola? Niliwaza sana. Ila ndugu za Eric wawili ni madada zake wakaniambia, wifi wewe nenda, sisi tunahamia kwako hapo hapo kuweka kambi, hatuondoki hadi urudi, tutamlinda sawa. Kweli kabla sijaondoka mawifi zangu wakaja pale nyumbani. Nilijiandaa vizuri, nikamwandaa na mwanangu vizuri. Eric alituchukua na gari yake hao hadi kwa shangazi yangu Kibaha. Nilifika Kibaha, Eric alivyonikabidhi tu akaondoka, ila alikuwa hana raha. Ananiambia, Beti, sijui naishi vipi kwa siku 4 hizi. Nikampa pole tu. Shangazi yangu alitupokea na mwanangu vizuri, tukapewa chumba cha kulala. Basi kesho yake shangazi akaniita, watu ni wa huko huko kwetu. Wakaniweka chini, wakaanza kunifundisha ya ndoani. Nilifundishwa hasa, na hivi nilikuwa sijui kukata kiuno. Beti mimi nilikuwa napenda kufanyiwa vile alivyokuwa ananifanyia tu basi. Kumbe kuna kazi zaidi ya kumfurahisha. Waliniona kiuno kigumu maskini, sijui lolote lile. Wakamwita mama mmoja hivi, mtu mzima, akaja na wembe na dawa, sijui wakanichanja kiunoni kuzunguka kiuno mara 4. Wakanipaka na dawa. Nikasema ndio nini? Shangazi akaniambia anakilainisha kiuno kiwe chepesi. Nikamwambia Mungu, kama kuna uchawi wowote nimewekewa hapa, basi ushindwe kwa jina la Yesu. Basi nikapata amani tu. Nilifundwa vilivyo nikafundika. Yani nilifundwa vilivyo, nikapikwa, nikapikika. Nikatoka pale nimekuwa fundi hasa, sio Beti yule tena. Nikanunuliwa shanga mpya, nikaveshwa. Ila nilishukuru shangazi yangu ni mlokole na amekaa kwenye ndoa yake miaka 25, bado yupo na mumewe. Na hao aliniita wote walioniita hapo ni watu wazima wapo ndoani, hadi huyo aliyenichanja kiuno na yeye. Hatimaye siku iliwadia, huku ninawasiliana na mawifi na Eric. Pia tulikuwa tunaongea hadi simu inapata moto. Niliamka asubuhi sana, nikamwandaa mwanangu kama kawaida na mimi nikajiandaa ili nije nifatwe nipelekwe saluni. Ghafla namuona dada Tabu amekuja, kumbe aliambiwa anifate akiwa kaongozana na ndugu za Eric. Nilifurahi sana kumuona dada Tabu. Nikamwambia dada Tabu, mwenzio naingia kwenye majukumu mazito. Akanikumbatia, akaniambia mshirikishe Mungu, yote yanawezekana. Basi shangazi alifanya maombi pale, akanikabidhi kwa wale. Yeye akasema anaenda Segerea kuongozana na wakina mama. Tuliondoka zetu hadi Ilala, nyumba ya gorofa. Stendi kwa nyuma kabisa ndipo kulipambwa harusi yangu. Nilikutana na msimamizi wangu pamoja na maids wale wanaokuwa wanatufuatia kwa nyuma. Tukapambwa wote. Nilipendeza sana jamani, ukiniona unaweza ubishe jamani. Safari ya kuelekea kanisani iliwadia. Nakumbuka gauni langu liliagizwa kutoka China. Eric akanipigia, akaniambia amemwambia mama wa kazi aje kanisani kwa ajili ya kulea mtoto. Pale nyumbani atabaki mlinzi na Skola. Nikamuuliza vipi sasa kuhusu Skola, akasema hajui kitu. Hadi asubuhi wamesalimiana na Eric vizuri, yeye anajua tu mimi nimerudi kwetu basi. Yeye hajui chochote kuhusu harusi. Nikamwambia sasa itakuwaje? Akaniambia ngoja sherehe ipite, ndugu zake Eric wanakuja kumtoa Skola ndani. Basi tulifika kanisani vizuri, tukapaki gari letu.
Kweli nilimpigia simu mama wa kazi ili nimpe mtoto. Alifika hadi kwenye gari. Alivyoniona nimevaa shela, yule mama alilia machozi. Akaniambia, Beti, furaha nilionayo moyoni mwangu sijui nikubebe, sijui nilale chini unikanyage. Nimefurahi sana. Umenyanyasika sana mwanangu. Umetuma na kuitwa maskini, umetukanwa. Leo unaolewa. Basi nilijikuta nalia mwenzenu. Mama alinitonesha kidonda changu. Dada Tabu alinibembeleza akaniambia jikaze. Basi tukaitwa tuelekee ndani ya kanisa. Nimeshuka nikaweka vizuri. Nikaanza kutembea huku naelekea ndani ya kanisani. Nafika mlangoni hata sijamuona Eric. Ghafla nashikwa bega kugeuka mme wangu, jamani ni Eric. Alinikumbatia kwa nguvu, akasema mke wangu wewe ni mzuri. Nikaanza kulia tena. Dada Tabu akanisihi nijizuie, basi nikatulia. Nageuka namuona mama na baba. Jamani, nilishindwa kuvumilia. Nilitaka nidondoke chini. Mama yangu akaanza kulia, Beti mwanangu umekuwa mama. Wakamtoa mama. Tukaruhusiwa kuingia ndani. Baada ya ndoa ikawadia, ibada ya ndoa ikawadia, tukafunga ndoa rasmi na Eric bila kipingamizi chochote. Nilivishwa pete, tulipongezwa pale, wazazi wa Eric walinipokea rasmi. Safari ya kwenda kupiga picha iliwadia, tukaenda kupiga picha vizuri. Sasa tunaelekea ukumbini Karimjee. Huko ndiko ambako harusi ilikuwa imeandaliwa na ni sherehe sasa. Ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya watu kujinafasi. Basi tukaelekea huko ukumbini sasa. Tumefika vizuri, sherehe ikaanza. Maharusi tukaingia ukumbini huku tunacheza wimbo wa Kwa Neema Tu. Tulicheza wenyewe, tukacheza, tukazani tumemaliza vita, kumbe ndio kwanza vita inaanza. Tuliingia, tukafika tulipoandaliwa, tukakaa. Basi kumbe pasipo kujua, bwana we. Kumbe bwana Dada Tabu alimtumia picha Skola. Jamani, Dada Tabu mchokozi. Wakati tunapiga picha, basi yeye alimtumia picha vizuri, akamtumia Skola. Akamwambia Mungu ni mwema. Sina hili wala lile, nipo zangu nina furaha kama zote. Alimwambia kabisa kwamba sherehe ipo Karimjee, karibu sana. Basi sikujua kinachoendelea. Tuna furaha mimi na Eric. Muda wa keki ukafika vizuri, tukawa tunalishana keki na kwambia. Sasa nashangaa watu wanaangalia maeneo ya mlangoni kwa kuingilia kati pale pa kuingilia ndani. Nikasema nini, mbona watu macho nyuma? Kumbe Skola yupo mlangoni anafanya vurugu, anataka kuingia ndani. Basi vurugu iliendelea pale, Skola anazuiliwa na walinzi, hana kadi. Nikamuona Dada Tabu anaenda mlangoni, ghafla Skola akaingia na Skola. Nikasema yule Skola au macho yangu? Yupo kama chizi jamani, kavaa vindala tu na kigauni. Basi Eric akaniambia, Beti, umemwona Skola? Nikamwambia ndiyo nimemuona. Basi alienda kukaa meza ya kina Dada Tabu, huku jicho lote lipo mbele. Nimekaa kwa mbali ila namuona analia hatari. Nikamtuma MC nikamuomba aniitie Dada Tabu. Hapo watu wapo bize na mziki, tunawacheza. Alivyofika Dada Tabu nikamuuliza, vipi, mbona sielewi? Akaniambia leo Skola anakufa Beti, huku anacheka. Nikamwambia hapana bwana, kwani nani kamuita na alijuaje ili jambo? Akaniambia nimemuita mimi ili akome mshenzi mkubwa, nataka iwe funzo. Tena siku nyingine akipata mwanaume basi amtunze kama boni ya jicho lake. Nilikaa kimya, ila sikupenda Dada Tabu alichokifanya, kumleta mwenzie kumzalilisha. Basi sherehe iliendelea, lakini Skola alikaa kimya, kumbe anapanga plani yake, sisi hatujui. Tulimaliza sherehe vizuri, tukaanza kutoka nje. Sasa namwangaza labda nitamuona Skola, ila wapi? Nikasema labda kaondoka. Basi kamati ilituandalia honeymoon, ila tulikataa. Tukasema tunarudi nyumbani, hatuendi huko honeymoon. Basi tulifika nyumbani vizuri. Wazazi kama kawaida walikwenda Segerea walipofikia. Basi tumefika tukamkuta mlinzi, tukasalimiana naye vizuri. Tukamuuliza je, yuko wapi? Maana mama yake tulimuona ukumbini. Sasa tukajua na mtoto atakuwa kalala peke yake.
Akatuambia kweli Skola alitoka, alimwacha mtoto, ila alirudi na gari akabeba mwanae na mizigo yake wakaondoka. Nikaanza kumfikiria G, nikasema jamani, kampeleka wapi mtoto Skola usiku wote huu? Basi tulikosa cha kusema, tukaingia ndani tukaoga, nikamnyonyesha mwanangu. Ile siku tulichoka sana, tulilala kama sio wanandoa wapya, kila mtu kule na yule kule. Basi asubuhi kulikucha, lakini Eric hana raha na mwanae. Tulikaa vizuri, maana kulikuwa na wageni wengi wanaingia na kutoka na zawadi. Kwa hiyo nyumbani ilikuwa bize sana. Imefika siku ya tatu, hata unyumba hatujapeana. Eric hana raha, anamuwaza mwanae. Anasema Skola kaamua kunikomoa, kampeleka wapi mtoto wangu? Hajui nilivyomlea G kwa tabu. Akawa analia tu. Siku ya nne tumeamka, simu ya Eric inaita. Kuangalia jina Skola, maana siku zote hizo alikuwa hapatikani kwa simu. Basi alipokea Skola akaanza kuongea. Nadhani umeamua kuuvunja moyo wangu eh? Ulitembea na house girl nikakuacha. Sasa umeamua kumuoa kabisa ili unikomoe. Sasa subiri nitakuonyesha Eric. Nikamwambia acha usimjibu chochote. Basi akakata simu. Nilimtia moyo pale, nikamwambia tumuombe Mungu maana hashindwi na kitu. Nikashuka chini kuandaa chakula, narudi chumbani, namwita mme wangu ila simuoni. Nikaingia chooni nikamkuta Eric amedondoka, kila kitu kimeenda upande. Mkono, mguu, mdomo, yani mme wangu ameparalyze, haongei chochote, ananiangalia tu, mate yanamtoka. Natoka nikaombe msaada, simu yangu inaita, kuangalia Skola. Nikapokea, akaniambia, umeliona zigo lako hilo? Sasa hangaika nalo, si una shida ya ndoa wewe? Tuone kama unaweza kukufanya, anaweza kukufanya huyo. Atakufanya huyo eh? Na hainuki maisha yake yote, labda sio mimi Skola. Basi. Nikaona sasa hapa kimeshanuka. Basi nilianza safari ya kuelekea Mwanza. Tulifika Mwanza usiku wa saa 6. Nikachukua gesti, nikalala na mwanangu. Asubuhi ikafika, tulijiandaa na safari ya kwenda kwao. Tulianza safari tena tukavuka mpaka kivuko. Tulifika kwao jioni hivi. Huku nikiwa najiuliza, nauliza uliza kwa wenyeji. Basi nilifanikiwa kufika hadi maeneo ya kwao. Nikachukua gesti, nikamuogesha mtoto wangu na mimi pia, nikatafuta chakula nikamlisha mwanangu vizuri. Nikasema zege alilali. Naanza kutafuta nyumbani kwa Eric. Nikambeba mwanangu mgongoni. Sikutaka hata kuchelewa. Siku hiyo hiyo nikaanza kazi. Maana hapa sasa naona mambo yameshanifikia shingoni. Basi nikaanza kutafuta kwa nyumbani kwao kwa kina Eric. Basi nikambeba mwanangu mgongoni. Sikupata tabu sana. Unajua vijijini tena watu wanafahamiana kwa majina ya ukoo. Niliuliza kwenye mji mmoja tu nikaonyeshwa hadi kwao. Nilienda hadi kwa jirani nikajitambulisha vizuri na kumuelezea kila kitu. Sikumficha chochote. Kweli jirani aliniambia wapo, ila wameenda kijiji cha pili kwa mganga wa kienyeji kumpeleka mme wangu. Niliumia sana. Nikasema ina maana wamekata tamaa kiasi hiki. Basi nilimuaga yule jirani na kurudi guest. Nilitafakari sana, nikasema hapa sina jinsi. Asubuhi nikatafute kanisa, maana bila Mungu hakuna kitakachofanyika hapa. Basi asubuhi palikucha vizuri, nikaweka kila kitu cha mtoto sawa. Tukaanza safari ya kutafuta kanisa. Nakumbuka nilibeba hadi vyeti vya ndoa. Nikalipata kanisa la KKKT ambalo tulifungia ndoa na mume wangu. Nilikutana na mzee wa kanisa, nilimueleza kila kitu hadi kusudi la kumfuata mume wangu kurudi naye Dar. Walinielewa, wakaniambia ni bora tuanze maombi, tumshirikishe Mungu kwanza. Wakaniuliza nilipofikia ni wapi, nikawaambia. Wakasema nije nikae kanisani ili tuwe tunaomba hadi usiku. Kweli walinisaidia kuhamisha vitu sasa kutoka kule gesti kuvipeleka kanisani. Tulianza maombi ya kufunga siku 3 nikishirikiana na wana maombi pale kanisani.
Tuliomba Mungu atupe kibali cha kukubalika pale ukweni, basi tukaomba hadi usiku wa manane. Nilichoka mimi Beti, ila nilijipa matumaini kwa Mungu yote yanawezekana. Siku ya tatu ilifika, tukafanya maombi ya kumshukuru Mungu. Tukaanza safari sasa ya kwenda kwao na Eric. Tulifika vizuri, tuliwakuta wote. Yaani mwacheni Mungu aitwe Mungu jamani. Yeye halinganishwi na chochote wala hafananishwi na chochote kile. Mama mkwe alivyoniona tu alinyanyuka na kunikumbatia huku analia, nimsamehe mwanangu, nimsamehe mwanangu. Basi nikajikuta nalia sana huku namshukuru Mungu. Basi wachungaji walifanya maombi pale, nikaingizwa ndani kwenda kumuona mme wangu. Jamani Skola, kwa nini umeamua kumtesa Eric kiasi hiki? Hivi ulimpenda Eric kweli wewe? Sasa kwa nini umtese hivi? Nilimkuta Eric bado amelala wala hajigeuzi. Kila kitu hapo hapo. Chakula chake ni uji, tena unampatia kwa shida. Basi nilimbusu mume wangu nikamwambia nakupenda sana. Watu wakaanza kulia pale, wakawa wanatuangalia hata hawaelewi. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Alikuwa House Girl na sasa ameolewa na tajiri. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakukumbusha usisahau kusubscribe, na hiyo itakuwezesha wewe kupata notification pindi tutakapoleta video nyingine. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.